Wamekuwa wamenyamaa tangu kutangazwa kwa tarehe ya uchaguzi, lakini leo tume inayosimamia masuala ya kikatiba ikavunja kimya chake kuhusiana na mdahalo unaozidi kuchacha kila kukicha na kutangaza kuwa wako tayari kufanya kikao na wahusika wote, hususan vinara wakuu, tume ya IEBC, tume ya utekelezaji wa katiba na wadau wengine ili kujadili na kutoa mwongozo kuhusu swala hili.
We intend as much as possible to play a positive role in bringing together stakeholders so that as we move forward, we can do what might have been better even before, which is to move together as much as possible on a united front.
Siku ya Alhamisi juma hili, mahakama ya rufaa inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu tarehe ya uchaguzi, uamuzi ambao kamati ya utekelezaji wa katiba inasema iwapo hautotoa msimamo thabiti kuhusu tarehe ya uchaguzi, basi itawabidi kuandaa mkutano na wadau wote juma lijalo ili kuafikia suluhu mwafaka kuambatana na swala hili ambalo limeibua mgawanyiko nchini, hasa katika ulingo wa kisiasa.
What we are more interested in as a committee is to ensure that those divergent views don't lead to a disruption of the process, don't lead to such conflict that the entire process itself is jeopardized.
Tume ya utekelezaji wa katiba kwa upande mwingine imetetea uamuzi wa IEBC wakitia mkazo kuwa uamuzi huo haukukiuka sheria. Kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo Charles Nyachae, IEBC ndio imechukua jukumu la kushughulikia masuala ya uchaguzi na wamefanya hivyo kama ilivyonakiliwa kisheria.
Wale vinara wawili wa serikali ya muungano wakikubaliana kwa kauli moja kuvunja serikali ya muungano, basi itabidi IEBC kulingana na huo uamuzi wa mahakama itawabidi wabadilishe hiyo tarehe.
Hayo yakiarifiwa, waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti amemrai waziri mkuu kuheshimu uamuzi wa mahakama na kukubali tarehe iliyotangazwa na tume ya IEBC, sehemu ambazo zimejiri huku mjadala kuhusu tarehe ya uchaguzi ukichacha.
Prime Minister anasema ati he disagrees with that. Tafadhali, we do not want you to be going against even maneno ambayo organs of government zimesema. Kama wamesema ni March, you must show that you are law abiding person na twende na March.
Na kama wewe hutaki vile uamuzi wa koti huko, katiba inasema unaenda hiyo koti.
Wakenya kwa sasa wana mawili ya kusubiri. Kwanza, kusubiri uamuzi wa mahakama, na pili, kusubiri kuona iwapo serikali ya mseto itavunjwa. Zubeida Koome, KTN Leo, Nairobi.